Zimenyakuliwa na mabwanyenye jijini Nakuru. Shamba hilo la ekari 5 lililo na nyumba 20 za wafanyikazi wa umma chini ya Wizara ya Ardhi limerejeshwa baada ya tume hiyo kushinda kesi dhidi ya kampuni mbili za watu binafsi. Tume hiyo bado ipo kwenye jitihada za kurejesha mali ya umma iliyonyakuliwa yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 7. Ken Gashuhi na taarifa hiyo.
Vita dhidi ya ufisadi vimeshika kasi huku tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC ikifaulu kurejesha shamba na nyumba za serikali zenye thamani ya shilingi milioni 345 zilizokuwa zimenyakuliwa jijini Nakuru.
EACC has recovered about 5 acres of government land belonging to the Ministry of Housing and Urban Development within Nakuru Town Center, which had been grabbed by private individuals through private companies and proxies.
Tume hiyo ilielekea mahakamani Juni mwaka wa 2018 ikitaka kurejeshwa kwa shamba hilo lililokuwa limenyakuliwa na kampuni mbili zinazohusishwa na mbunge mmoja ambaye ni marehemu kwa sasa. Shamba hilo la ekari 5 lililo katikati mwa jiji la Nakuru lina nyumba 20 zilizojengewa wafanyikazi wa umma mwaka wa 1964.
The land was fraudulently allocated by former Commissioner of Lands, Wilson Gachanja, to two individuals, namely Saleh Chepkole and Titus Kipkemboi, who subsequently transferred to private companies, namely Pembeni and Liberty Assurance Company.
Mnamo Septemba 22 mwaka huu, Mahakama ya Ardhi na Mazingira jijini Nakuru ilibatilisha umiliki wa mali hiyo na kutoa maelekezo shamba na nyumba hizo zirejeshewe serikali.
Now, the Commission is currently pursuing the rectification of the Nakuru Land Register by the Registrar to have new title issued in the name of the government. All persons holding titles to grabbed government land in this region to voluntarily surrender the same to the Commission instead of waiting for costly and lengthy court processes, which will nevertheless see them surrender the property at the end of the day.
Meneja wa tume hiyo kusini mwa bonde la Ufa Godfrey Oyugi amesema kuwa tume ya EACC inafuatilia kesi za unyakuzi wa mashamba ya serikali zenye thamani ya mabilioni ya pesa katika kaunti ya Nakuru pekee.
Currently in Nakuru City County alone, EACC has civil cases which are active in court seeking recovery of grabbed property. And the value of this property